Ambapo wawakilishi pekee wa Tanzania katika mashindano ya kimataifa, kikosi cha timu ya Yanga kimeanza harakati za kuwakabili wapinzani wao timu ya Medeama ya Ghana katika mechi yake ya kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo utakaofanyika siku ya Jumanne huko Ghana. Tupate taarifa zaidi.
Katibu mkuu wa Yanga Baraka Deusdedit ameiambia Channel 10 kuwa uongozi umejipanga vyema kupata matokeo ya ushindi ambayo yataweza kufufua matumaini ya ushiriki wao katika michuano hiyo ya kombe la shirikisho barani Afrika. Baraka Deusdedit ameomba wanachama, mashabiki na wapenzi wa Yanga kuwa na ushirikiano na umoja wakati timu yao ikishiriki mashindano hayo ya kimataifa kwa ngazi ya vilabu, sambamba na kuwaombea dua njema waweze kufanya vizuri.
Kwani timu imejiandaa ya kutosha kwa upande wa uongozi, kwa upande wa technical bench wameandaa vijana vya kutosha. Kwa ni kujiandaa tu katika mechi hiyo. Kwa hiyo tunaomba dua zao na sala zao ili tuweze kufanikisha na kuweza kupata pointi tatu.
Wakati huo huo, katibu huyo mkuu wa Yanga amesema kwa sasa wanachongoja ni ripoti kutoka kwa benchi la ufundi la timu hiyo juu ya mtazamo wa ratiba ya ligi kuu ya Tanzania bara ambayo ilianza kuainisha baadhi ya maeneo yatakavyowabana Yanga kutokana na wachezaji wao kutokupata muda wa mapumziko.
Tumepeleka ripoti kwa benchi ya ufundi, nayo itatoa maoni yao, lakini tu tunataka tu watusaidie kuangalia kwamba mechi zilivyokaa na angalia na kikosi cha Yanga hakijaweza kupata muda kabisa wa kupumzika. Ukiangalia kama umeipitia juu kuanzia tarehe 12 mwezi wa 10 mpaka tarehe 22 ni siku 10, lakini utakuta tunacheza mechi 4 ambazo zinatulazimu kusafiri. Mojawapo mechi mbili kati ya hizo tunaenda Mwanza na nyingine tunaenda Kagera.
Kutoka Dar es Salaam, Saidi Kilumanga, Channel 10.